Yanga Chama ndani.
Sasa kuanza na Yanga kwani kuna tofauti gani? Kwanza tunashukuru jana tumetoka kuadhimisha miaka na, kama nitakuwa sijakosea miaka 43 nadhani kwa bamiza 6-0 wale jamaa.
Miaka 45.
Miaka 43 iliyopita tuliwatandika goli 6-0.
Jana. Tarehe 10
Alhaji King Kibadeni akiwa amepiga hat-trick katika mechi hiyo. Hatari.
Rekodi mpaka leo
Oh, rekodi hiyo bado, lakini sijui msimu huu itavunjika na wasiwasi.
kwamba atawafunga au mtaongeza.
Yani na wasiwasi kwamba kuna hat-trick nyingine inaweza ikahesabika katika mechi ya mtani.
Acha bwana. Kwamba hiyo hat-trick kwa upande upi sasa?
Kwa upande upi? Si upande wa Simba. Tutaongelea upande upi tena?
Kwa mtawatwanga.
Si jambo la kawaida tu kwa watu Yanga, kwani tumeanza leo?
Hamuogopi striking force yao, wanasema wana Dube, wana Musonda,
Yule pancha.
yule pancha.
Wao wenyewe kwani hawajui?
Kama
Wao wamemchukua si kwa sababu ndo mipango yao. Kwani mipango yao mbona walimchukua Okra? Au ulikuwa hujui? Oh, mchezaji huyu sisi ndo tunajua sijui nini. Haya, nyewe wenye kujua.
huyu hapo.
Simba inapomwacha mchezaji kwa ajili ya jambo fulani, elewa Simba hilo jambo limeongea kiufasaha kwamba jambo lipo.
Kwa yale tuhuma zote ambazo alikuwa nazo kwa upande wa Simba ni kweli zilipo.
Yes, of course. Wewe unategemea bila hivyo angewapeleka mpaka nini FIFA jamaa? Sikawatwanga mpaka FIFA huko, ikaja balaa tena, mara wanafunika huku wanafunua huku nini, lakini mwisho wa picha kawanyosha.
Tafulani.
Kawanyosha.
Momba kashinda kesi.
Kashinda kesi. Wao walisema kwamba sisi hatujui wachezaji sijui nini sijui nini. Mchezaji tunapomwacha kwa kasoro, basi ujue kasoro ipo. Sisi hatumsingizii mtu. Sijui mchezaji sijui kadai sijui madai yake sijui nini, tuanze kusema sijui oh mchezaji huyu sijui mtovu wa nidhamu sijui nini, kama mapicha picha mengine hayo. Si tabia hizo hatuna.
Nyie mnaenda straight.
Sisi tunaenda kwenye njia iliyokuwa sahihi.
Na kama ni hivyo, vipi kwa Mkude ilikuwaje? Washa mechi na Mamelodi.
Kuwasha mechi na Mamelodi ni yeye kama Mkude.
Mlimwacha kwa sababu au
Sisi tuna sababu zetu, of course hatuwezi kumwacha mchezaji bila kuwa na sababu.
kachoka au mzee?
Sisi hatumwachi mchezaji akiwa kachoka, hatumwachi mchezaji akiwa mzee peke yake. Tunaangalia vitu vingi. Simba unajua ni klabu inayoangalia viwango na hali halisi ya mchezaji.
Sawa sawa sawa.
Hatuwezi eti tukakaa tu na mchezaji mpaka aje kuota mamvi humo ndani aanze kushika bakora, haiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani.
Hivi.
Ila tukiona mchezaji huyu kwa wakati huu alipofikia kwamba huyu mchezaji kwa mwenendo na mipango yetu sisi yuko tofauti, tunamwacha. Nadhani umeona safari hii tumeacha wachezaji wengi. Kila mchezaji alikuwa na sababu yake ya kuachwa.
Kwani Chama mlimwacha ama amenunuliwa? Yaani aliwaacha nyinyi? Maana kulikuwa kuna sintofahamu kwenye kusajili kwake, mara amegoma kusaini, mara ameitwa Dubai akakataa, mara yeye anaitaka Yanga. Ishu ya Chama ilikuwaje?
Ishu ya Chama nikwambie tu kwa kifupi. Ishu ya Chama sio kwamba wametunyang'anya Chama. Chama sisi tulimwachia kwa yoyote anayemtaka, sio Yanga tu. Kwa sababu na imani viongozi wangu walikaa chini pamoja na timu ya scouting, wakaangalia, wakaona pengine labda kwa msimu ujao kutokana na mipango na mikakati waliokuwa nayo, pengine Chama kwa namna moja au nyingine labda alikuwa hawezi kwenda na ile kasi ambayo wanataka kwenda nayo. Sawa, Chama mchezaji mzuri, Chama mchezaji ambaye tulidumu naye kwa muda mrefu, umeshaona? Lakini kutokana na mwenendo tunaoenda nao pengine asingekuwa msaada kwetu.
Du. Mwamba Lusaka
Ya, pengine asingekuwa msaada kwetu. Na
kwa quality alionayo sasa hivi.
ndio maana viongozi wakaamua kumwacha.
Sasa hapo hapo kwa.
Na kama tungekuwa tunamhitaji Chama, kama tungekuwa tunamhitaji Chama leo angekuwa kavaa uzi wa Msimbazi na yuko Misri.
Mtaji.
Kwanza hapo hapo bwana. Mbona kulikuwa kuna zile story ambazo walikuwa wanasema kwamba mara kaitwa Dubai kwa ajili ya mazungumzo, Chama mshahara wake Simba ameshindwa kukidhi na vitu kama hivyo. Hizo stories zilikuwa zinatoka kwa baadhi ya mashabiki wa Simba. Ili swala na lenyewe tuliweka kwenye propaganda ama ni kweli mlishindwana na Chama bwana Khalidi?
Unajua, sio kila mtu anaweza akawa juu ya klabu.
Yes.
Of course, Chama swala la kwenda Dubai ni kweli alienda na alikutana na mwenyekiti wetu wa bodi mpya, na madai yake tukaona sio kwamba tumeshindwa kuyatekeleza, bali tumeona madai yake kama yamevuka kiwango chake. Kwa hiyo hatuwezi tukamsajili mtu kwa jina, hatuwezi kumsajili mtu kwa utashi wa watu, hatuwezi kumsajili mtu eti ili mradi tu watu wanamtaka basi tumsajili. Kuna vigezo ambavyo viongozi wangu pamoja na scouting yao wanaviangalia. Sio basi mchezaji tu akija akituambia anataka milioni 500 eti kwa sababu mashabiki na wanachama eti wanamtaka basi apewe. Sasa mchezaji thamani yake milioni 200 anakuja anataka milioni 500. Kweli tu tutoe? Hata kama hela hatutoi sisi, kusema kweli wanachama.
Lakini
Viongozi wetu wana haki. Viongozi wetu wana haki.
kwa Chama kwa maana hiyo Chama nyinyi mmeachana na Chama kwa kushindwana bei na mahitaji yake binafsi kwa yeye kama Chama, sio timu.
Yani kitu ambacho na imani siwezi kuongea deeply sana kwa sababu wakati wanazungumza sikuwepo.
Yes.
Lakini kitu ambacho ninachokiona mimi kwa mtazamo wangu mimi, naongelea mimi kama Khalid, viongozi wetu lazima wataona kwamba, lazima waliona kwamba haya madai au haya mahitaji anayotaka ni makubwa kuliko kiwango chake.
Kwa walichuja kwa
Kwa hiyo wakaangalia wakaona hapana, tuwezi tukafanya matumizi mabaya ya kifedha na tuna usajili mkubwa ambao sidhani kama kwa Tanzania hii kuna timu iliweza kutikisa katika usajili kama klabu ya Simba.
lakini tunakubali. Lakini mara zote Khalidi, usajili wa Simba na kuaga mashuhuri kwelikweli, kuchagizwa na semaji Ahmed Ally. Sasa hivi anasema kuna mtu Debra Mavumba, si Mavambo, kuna Jean Ahoua. Humo ndani humo ni hatari huko. Huko Misri anasema ni hatari, ni balaa tupu. Lakini ligi inapoanza tuliona kwa Jobe, tukaona kwa Babacar Sarr, Fred wakati anaanza, japokuwa mwishoni amekuja kuonyesha imani mashabiki, wakati anaanza watu walikataa. Hivi vitu vinakuwa ni sababu kubwa ni nini bwana Khalidi? Wewe unaelewa mpira.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Unajua wachezaji wanapotoka kwenye ligi wanazozichezea, unaweza ukakuta mchezaji ni mzuri, ana sifa za kutosha, ana mambo mazuri na makubwa, lakini anapokuja kwenye ligi yetu ya Tanzania anashindwa kuingia katika ile mifumo.
Yes.
Umeshaona? Kwa sababu sidhani kama mtu anaweza akatoka akaenda akamsajili mtu ambaye dereva. Hivi unaweza ukaenda ukamsajili dereva wa gari kuja kucheza mpira?
Hapana, hapana.
Haiwezekani. Kwa maana hiyo, wakati anasajiliwa alionekana kuna kitu anafanya, ana vitu anavyo, lakini amekuja huku kwetu nchini ameshindwa kuingia katika ile mifumo.
Mifumo. Sawa sawa.
Nitakupa mfano mdogo wa nyuma kidogo, miaka kadhaa iliyopita tuliwahi kumsajili mchezaji anaitwa Mavugo.
Rodi Mavugo.
Yule mchezaji tulimsajili, lakini alipotoka alikuwa ni mfungaji bora,
Yes. Yeah.
lakini alikuja hapa nchini Tanzania akafeli kwa asilimia karibia 90.
Yeah.
Akaondoka nchini Tanzania akarudi tena kule alipo, akachukua mfungaji bora tena misimu miwili sijui mitatu tena mfululizo. Kwa hiyo swala kama hilo ni wachezaji wanashindwa kuingia kwenye mifumo.
Umeshaona? Lakini utakuta ni wachezaji ambaye wana sifa moja, mbili, tatu, nne na kadhalika. Kwa hiyo swala la Ahmed Ali kusifia, Ahmed Ali hasifii kiunazi au kimapenzi.